Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislamu, na miongoni mwa ibada kubwa ambazo mja anatakiwa ajikurubishe nazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja ni almuhafadhatu ala salawat, ni mtu kuhifadhi sala zake kwa wakati unaotakikana, tena kwa jamaa. Na si hivyo tu, bali sala zake kama zile awe ataziswali pamoja na khushu'. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akasema katika hadithi, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salat, amali ya kwanza ya mja ambayo mja atahesabiwa siku ya Kiyama ni swala yake. Kwa hivyo swala ikitengea, swala ikawa nzuri, basi matendo mengine yote, amali zingine zote zitakuwa nzuri. Lakini swala zetu zikifisidika, zikiharibika swala zetu, basi amali zingine zote zitakuwa na mtihani juu yetu. Ndugu Muislamu, watu wengi wanasali kwa miili yao, lakini nyoyo zao zimeghafilika wanapokuwa ndani ya sala, wanakuwa na mafikra mingi tofauti tofauti, wala mtu hapati ile ladha ya swala ambayo kwamba anayoiswali, wala hasikii ile raha ambayo kwamba inayotakikana raha kusikiwa ndani ya swala. Na khushu', utulivu katika swala ni uhai wa moyo na ni sababu ya mja kufaulu, ni sababu ya mja kuokoka. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala amesema, qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini. Kina nani? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao kwamba ndani ya sala zao wanamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya sala zao wanakuwa na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Muislamu, ni uzuri ulioje kwa Muislamu ambaye kwamba moyo wake wenye kuwa na utulivu, moyo wake unakuwa na raha, akawa ni mwenye kuhisi ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kujua na kutambua wakati anaswala, wakati yeye anaswali anajiona amesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Muislamu, katika masiku 10 kama haya ni fursa adhimu ya Muislamu kutengeneza sala zake na vile vile kufanya upya mafungamano yake baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tujitahidini kutekeleza swala kwa wakati wake, tujitahidini kutekeleza swala kwa jamaa, na vile vile tufanye wingi kusoma Qur'an, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na tukae mbali na yale mambo ambayo yatatushughulisha sisi na dunia. Ndugu Muislamu, yafaa tujue ya kwamba hii khushu' haiji hivi hivi. Khushu' inakuja ni mpaka mtu ajitahidi nafsi yake. Khushu' inakuja pale mtu atakapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Khushu' inakuja pale mja anapokubali nafsi yake kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa sababu kubwa ambazo vile vile zinazoleta khushu' ni mtu kula za halali. Vile vile miongoni mwa mambo kubwa ambazo Zinamletea mtu khushu' ni mtu kuacha maasi, na mambo mengine ambayo kwamba vile vile yanayoleta khushu' ni mtu kufika mapema msikitini kwenda kutekeleza swala, na wakati pale anaposali anaijalia ile nafsi yake ya kwamba mimi hii swala ambayo kwamba naosali aichukulie ni kama swala ya mwisho ambayo hatoswali tena swala nyingine. Kwa hivyo ndugu Muislamu, tusiwe kama wale ambao kwamba walioghafilika, bali tujikurubisheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo wetu na viungo vyetu, na tujalie masiku kama masiku haya matukufu 10, hiyo ndiyo ni mwanzo wa kusali swala zetu kwa khushu', kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alhafidhina ala as-salah alkhashi'ina fiha wa an yarzuqana al-ikhlas wal qabul fi hadhihi al-ayyam al-mubarakah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.